Mungu akubariki sana mzee wangu.
Amina, asante sana pamoja nawe.
Amina, nimekufuatilia jana.
Amina.
Nashukuru Mungu na leo tena tumekuwa pamoja. Jana ulikuwa una somo linalohusu swala la moyo.
Linda sana moyo wako kwa sababu ndiko kunakotoka chemichemi ya uzima.
Amina. Nashukuru Mungu na leo ninakukaribisha mimi tena, nimekuwa tena ni mwenyeji si mgeni. Ninakukaribisha kwenye neno la siku ya leo kusema na watu wanaokutazama kupitia TV yetu ya LB Jonas.
Amina, mtumishi wa Bwana.
Karibu sana, Mungu akubariki. Unaweza ukajitambulisha pia ukaanza na kufungua kwa maombi na Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Amin.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anasema wakati uliokubalika ni wa sasa na siku ya wokovu ndio leo.
Amin.
Na leo tumekusanyika hapa tulipo wawili watatu, naye Bwana yuko kati yetu.
Amin.
Maana ni kipindi ambacho kingine kizuri sana ambacho Mungu anasema nasi kwa ajili ya kupeleka ujumbe sehemu mbalimbali. Lakini kabla sijaanza kipindi hiki, tunaanza kumtukuza Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin. Amin.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amin.
Mpendwa mtazamaji, karibu katika kwenye kipindi hiki ambacho cha kutambua Mungu anasema nasi siku hii.
Na. Na.
Mungu anasema nasi.
Na.
Tutaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe na maovu. Amina. Tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana majira haya ambaye ni muda Bwana umekupendeza, ambaye kwa ajili ya kulitafakari neno lako kama ulivyosema katika kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 20 aya ya 7. Hawanataja magari, hawanataja farasi, lakini sisi tunataja jina lako Bwana, kwa sababu katika ile Zaburi sura ya 46 aya ya kwanza, kwetu sisi Mungu ni kimbilio na nguvu na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu, sasa hivi tunahitaji jina lako kwa sababu jina lako ndio lenye nguvu, lenye mamlaka. Karibuni
Na.
watazamaji.
Karibu sana mzee.
Amina.
Leo tungependa tujue tunajifunza somo gani na linahusu nini.
Leo tunataka tuangalie kwa habari hapo neno na Mungu anavyoongea nasi kupitia neno.
Na. Na. Na.
Tutasoma katika kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari au aya ya kwanza.
Na. Yohana. Na.
Mungu anasema nasi, hapo mwanzoni kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alifanyika mwili, ambaye ni Kristo Yesu.
Na. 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 Yohana sura.
Sura ya kwanza aya ya kwanza.
Amina. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza unasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Amen.
Amen. Mstari wa 4.
Bwana anasema nasi tena kuongelea kwa huyo neno ambaye ni nani? Ni Kristo Yesu. Tutasoma katika Wakolosai sura ya kwanza aya ya 16 aya ya 14 kuelekea 16, ambaye Mungu anavyosema nasi kutokana na huyo neno ambaye ni nani? Ni Kristo ambaye alitukomboa.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 14 nao unasema, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi, naye ni mfano wa Mungu asionekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mstari wa 16. Mstari wa 15 unasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Na mstari wa 16, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au vya usultani.
Amina. Kwa hiyo huyo ni neno aliyokuwa kwamba mwanzoni alikuwa yule namna Mungu, ambaye yeye alikuwepo kwa Mungu.
Na.
Hapa tunaona kabisa vitu vyote vimeumbwa kwa yeye kupitia yeye ambaye ni neno. Na siku hizi hatutaongea na kitu chochote, siku hizi tutaongea kupitia neno. Tutasoma katika Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza.
Waebrania
Sura ya kwanza aya ya kwanza.
Ambaye Mungu mwanzoni alikuwa anaongea na baba zetu kama mimi na nyinyi tutakavyoongelea hivi leo, ambaye kwamba leo Mungu haongei tena na wanadamu bali anapitia kwa neno.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Waibrania wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Ndio.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mstari wa pili, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana aliyemweka kuwa mlisi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Mstari wa tatu.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Huyo ambaye zamani Mungu alikuwa anasema nasi na baba zetu, lakini siku hizi anapitia kwa neno, ambaye ni mwana wake wa pekee, ambaye ni Yesu Kristo.
Na.
Huyu Yesu aliyekuja, ambaye yeye katika waraka wa Filipo wa sura ya 2 aya ya 6 wanasema yeye alikuwa yule namna ya Mungu, lakini kuwa kitu chukua sana Mungu si kitu cha kushikamana nacho. Alijifanya kama ana utukufu, lakini Mungu alimwazimisha mno, alimpa jina lipitalo kila jina, na kila goti kwa Bwana lipigwe na kila ulimi ukiri. Lakini sasa leo hii neno ambaye Mungu anaongea nasi kupitia maandiko matakatifu, tukisoma katika Amos sura ya 3 mstari wa 7, Mwenyezi Mungu anasema Mungu hatatenda kitu chochote juu ya nchi bila kuwafunulia siri manabii wake au watu wake wa dunia hii ya leo. Ambaye Mungu ndipo anapotuambia kwamba katika dunia hii ambaye watu tunaenda kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu, kama ile klipu iliyopita mara ya kwanza tunaposema linda sana moyo wako mwanadamu, ambaye sisi wanadamu hatutambui kwamba hapa tunapita, lakini neno linatukumbusha kwamba hapa sio kwetu, kwetu ni mbinguni. Lakini wanadamu bado tunafanya tu kwa kuendekeza mambo ya dunia, ukafikiri labda kwamba hapa sisi tunaendelea kuishi, kumbe hapa ni pa kupita. Lakini ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotuambia katika Nabii Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 18, Bwana kasema njooni tusemezane, ijapokuwa dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama damu, nitasafisha kuwa nyeupe kwa theluji. Mkitii mtakuwa mema ya nchi, msipotii mtaangamia. Neno la Bwana limetoka katika kinywa chake. Lakini leo tunaangalia kwa maana Mungu anavyozungumzia nyakati na majira za siku hizi, ambaye anaongea nasi kupitia wapi? Tunasoma katika Timotheo wa pili sura ya 3 aya kuanzia ya kwanza. Hapo Mungu ndipo anaposema nasi, kama aliongea nasi kwa mababa zetu kwa vinywa na manabii kama tunavyoongea mimi na nyinyi. Lakini leo Mwenyezi Mungu tunasikia kwamba wakati huu anaongea nasi kupitia nini? Kupitia maandiko matakatifu. Na ndiyo maana unaweza kujua kwamba Biblia ambaye ni vuvio wa Roho Mtakatifu kweli, kwa sababu yale yaliyotabiriwa kabla hatujazaliwa kwamba yatatokea ndio sasa hivi yaliokuwepo katika dunia hii.
Timotheo.
Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia aya ya kwanza, tuendelee hapo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tasoma Timotheo wa pili.
Ndio.
Timotheo wa pili aya
Ya kwanza, sura ya 3 kuanzia aya ya kwanza, mstari wa kwanza, tuelekee.
Amina. Na yenyewe inasema, lakini ufahamu wa neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari.
Amina. Ndio.
Maana watu, mstari wa pili, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenyewe kupenda fedha, wenye kupenda fedha na wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi. Mstari wa tatu, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, ambaye kama Mungu alikuwa anaongea na sisi na baba zetu mwanzoni, lakini leo anaongea kupitia neno. Hilo neno linatuwasilisha kutokana na nyakati za wakati huu wa hatari, nyakati za mwisho, ambaye anasema kwamba kadri mtakavyoona vitu kama hivyo, kumbukeni wakati umekaribia, mtakapoona ishara kama hizo. Lakini kama labda ulikuwa hujasikiliza maneno kama hayo, ambayo ulikuwa kwamba labda saa nyingine na shughuli mbalimbali, ili mali tutarudia tena mistari hii upate kusikiliza. Tunachambua aya moja hadi moja, uangalie na dunia sasa hivi tuliokuwa nayo. Nirudie tena mtumishi wa Mungu hiyo.
Aya, nitasoma Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza.
Ndio, kuanzia wa kwanza.
Tunaenda, lakini ufahamu wa neno hili
Lakini fahamu neno hili,
ya kuwa siku za mwisho
wakati siku za mwisho,
kutakuwako na nyakati za hatari.
nyakati za hatari zisizo za furaha, kama juzi tulivyoongelea Watu ambaye tunaogopana wenyewe kwa wenyewe.
Nyakati za hatari hapo.
Za huzuni, watu wanakamata wenzao kuua, watu wanabaka, watu wanaiba, watu wanafanya machukizo. Lakini Mwenyezi Mungu pia ameongelea kwenye kitabu cha ya ile Matendo ya Mitume 17 kuanzia 30, anasema watu walipofanya machukizo yao katika dunia, Mungu alifanya kama haoni. Mungu aliwaacha tu waendelee kama hivyo. Na ndio maana kwenye Ufunuo sura 22 mstari wa 10, malaika aliposema kwamba usiatie muhuri haya, uyatie muhuri, Bwana akasema acha, nyakati itakapotimia mwenye kudhulumu aendelee kuwa mdhulumaji, mwenye kuiba aendelee kuwa muibaji, mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Kwa hiyo hapo neno nakwambia tambua nyakati za mwisho. Kwa hiyo mpendo wangu msikilizaji, zitambue nyakati hizi na linganisha, kama alivyosema Mhubiri 7:27, nijumlishe moja na moja nipate jumla kamili. Anaposema nyakati za mwisho, kuna nyakati za hatari. Watu wenye kupenda, endelea mtumishi wa Mungu.
Mstari wa pili unasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Watu wenye kujipenda wenyewe, ambapo kama hata sisi tunamwamini Bwana kuwa Bwana ni Mwokozi na wa maisha yetu. Hebu tuangalie, tunajipenda sisi wenyewe wapendwa, au tunapenda wakwetu sisi wenyewe? Je, tunafuata Yesu alivyosema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu? Tunajitia nira ya Yesu. Yesu aliacha umungu akafanyika kuwa mwanadamu kwa sababu ya kutukomboa sisi, akaamua kujitoa sadaka pale msalabani kwa ajili yetu sisi. Je, mimi na wewe mpendo wangu tunamwamini Yesu, tunaweza kujitoa sadaka kwa ajili ya watu wengine au tunajipendelea kwetu? Na ndio maana katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 4 akasema mtu asiangalie ya kwake bali angalie na wengine. Hebu jipime kwanza, kwa sababu hakuna mwanadamu atakayejua roho ya mwanadamu mwenzake, bali roho yake na Mungu wake alikuwa naye. Hebu angalia kwamba kila mmoja ndio atachukua furushi yake mwenyewe. Kama wewe mwenyewe, mimi mhubiriaji na wewe msikilizaji mpendo wangu, kokote unakuamini katika imani yako, je, ni mtu wa kujipenda nafsi yako kuliko ni watu wengine? Unapenda maisha ya watu wengine? Je, unaupenda uhai wako? Lakini kama unaupenda uhai wako kuliko na wengineo, unadhulumu, unaua, unafanya nini? Unateka, unabaka, unatupa watoto la hili na hili, unatoa figo watu. Je, kumbuka kesho yako itakuwa wapi? Unajipenda mwenyewe. Twende mtumishi wa Bwana.
Wenye kupenda fedha.
Wenye kupenda fedha, fedha zitakuwa ni kitanzi chenu, Paulo kasema. Shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Fedha ni uipende, ndio, fedha ni jawabu la mambo yote, lakini fedha inaweza ikawa ikakupeleka katika moto wa jehanamu kama hatutaitafuta kutokana kwa hali iliyokuwa nzuri. Mpaka kuna watu wanaweza katika wenzao kuua wenzao, lakini ukumbuke, unapoua damu ya mwanadamu chini na nena inakupa laana. Mtu akapoua, manake wewe utakuwa kila siku mtu wa ugeni, ile ardhi itakukimbia, ardhi itakulani, kwa sababu wewe mwanadamu umeikuta ardhi.